Karibu tena mtazamaji wa BM Media. Leo tutakuhabarisha kuhusu kisa cha Mika. Mika alikuwa nabii wa Mungu aliyeishi kwa kutabiri katika kipindi muhimu sana cha historia ya Israel. Wakati ambapo majimbo mawili, Yuda Kusini na Israel Kaskazini, yalikuwa yamekithiri katika dhambi na ukosefu wa haki. Alitokea Moreshethi Gathi, kijiji kilichoko kusini mwa Yuda, na ujumbe wake ulikuwa mkali na wa moja kwa moja, akiakisi hali ya hatari ya kiroho na kimaadili ya wakati huo. Hukumu kwa Israel na Yuda. Mika, kama manabii wengine kabla na baada yake, hakusita kuwakemea watu wa Mungu kwa dhambi zao. Alitabiri hukumu kali kwa Samaria, mji mkuu wa Israel ya kaskazini, na Yerusalemu, mji mkuu wa Yuda ya kusini. Dhambi kuu alizozikemea ni pamoja na ukandamizaji wa maskini. Mika alishutumu vikali watawala, majaji na matajiri waliokuwa wakiwanyima maskini haki zao, wakiwapora mashamba yao na kuwafukuza kutoka katika nyumba zao. Alisema walikuwa wakinyonga watu wa Mungu kama vile wanavyotenganisha mifupa na nyama. Rushwa na ukosefu wa haki. Manabii na makuhani walikuwa wakifanya kazi kwa malipo na majaji walikuwa wakipokea rushwa. Haki ilikuwa imepotea. Watu walikuwa wakiishi katika udanganyifu. Ibada ya sanamu na ushetani. Licha ya kuwa na hekalu na ibada za Mungu, watu walikuwa wamechanganya imani yao na ibada ya miungu mingine, na wakifanya uovu na kufanya maovu yasiyokubalika machoni pa Mungu. Tamaa na uovu. Watu walikuwa wakipanga maovu katika mioyo yao usiku na kuyafanya asubuhi. Walitamani mashamba na kuyateka, na nyumba na kuzichukua. Mika alitabiri kuwa Samaria ingeangamizwa na kuwa na rundo la mawe, na misingi yake ingefichuliwa. Pia alitabiri Yerusalemu ingeharibiwa na kuwa na rundo la kifusi, na hekalu la Bwana lingeanguka kuwa vilima vya misitu. Hukumu hizi zilitimia baadaye, ambapo Samaria ilitekwa na Waashuri na Yerusalemu iliharibiwa na Wababiloni. Utabiri wa matumaini na urejesho. Pamoja na ujumbe mzito wa hukumu, Mika pia alitoa ujumbe wa matumaini na urejesho. Hii ilionyesha asili ya Mungu ya kuwa mwaminifu kwa agano lake na kwa watu wake, hata walipokosea. Alitabiri mambo kadhaa muhimu. Urejesho wa Sayuni. Alitabiri kuwa katika siku za mwisho, mlima wa hekalu la Bwana utainuliwa juu ya mlima yote na mataifa yote yatamiminika kwake ili kujifunza njia za Bwana. Hii ilionyesha matumaini ya amani ya ulimwengu wote na ujuzi wa Mungu. Kuzaliwa kwa mtawala kutoka Bethlehem. Mojawapo ya utabiri maarufu wa Mika ni ule uliopatikana katika Mika 5 mstari wa 2, ambapo anasema, bali wewe Bethlehem Efratha, uliye mdogo kuwa katika maelfu ya Yuda, kutoka kwako atatoka mtawala wa Israel, ambapo matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale hata siku zile milele. Unabii huu ulitimia miaka mingi baadaye kwa kuzaliwa Yesu Kristo, ambaye alikuwa mtawala na mwokozi wa kweli. Mahitaji ya Mungu kwa mwanadamu. Mika aliuliza swali muhimu: Bwana atataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako? Hii inapatikana Mika 6 mstari wa 8. Hii inafupisha mahitaji ya Mungu kwa watu wake, akionyesha kwamba ibada ya kweli haiko katika sadaka na matambiko ya nje, bali katika maisha ya haki, upendo na unyenyekevu. Msamaha kwa Mungu. Mika alihitimisha katika kitabu chake kwa sifa kwa Mungu. Alisema, nani Mungu kama wewe, usameheye uovu, ukapita juu ya makosa ya mabaki ya urithi wake? Hashiki hasira yake milele, kwa kuwa apenda fadhili. Ataturejea, atatuhurumia, atazikanyaga dhambi zetu, nawe utazitupa dhambi zetu zote vilindini mwa bahari. Hii inapatikana katika Luka 7 mstari wa 18 mpaka 19. Hii inaonyesha rehema na msamaha mkuu kwa Mungu. Urithi wa Mika. Safari ya Mika inatuonyesha mambo muhimu. Kwanza, Mungu hajali tu kuhusu ibada yetu ya Jumapili ama Ijumaa, bali anajali jinsi tunavyoishi maisha yetu yote, hasa jinsi tunavyowatendea maskini na wale walio wadhaifu, na ahadi za urejesho. Na tatu, kisa chake kinasisitiza kuwa yanayompendeza Mungu kuliko. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Media na kutoa maoni yako katika comment section.